Yo yo, mambo vipi mtazamaji wa Kisiwa Online TV? Mimi ni ripota wako si mwingine ni Shamo Business MVP ndani ya nyumba. Nyuma ya kamera sio mwingine The Muddy Boy HP Last One. Endelea kufuatilia Kisiwa Online TV. Leo nipo na msanii wa singeli, ni msanii wa kwanza kabisa kuimba singeli kwa lugha ya Kimakonde, si mwingine ni MC Mkalunde in the building. Leo tunafanya exclusive interview, kwa hiyo ana mengi kabisa kuzungumza na kuna mengi ambayo tutaongea juu ya muziki, sanaa yake ya muziki wa singeli. Si mwingine ni Mkalunde ambaye tupo naye. Bwana, mambo vipi?
Yeah, mambo safi safi.
Ndio, mambo mengine.
Yaani mambo mengine safi quality kabisa. Kwanza mimi nachopenda kuambia, yani MC Mkalunde ambao anaojulikana pande zote Tanzania mzima, japokuwa watu wengine hawanijui, niseme wengi hawanijui, lakini wanaonijua ni wengi zaidi ya 10,000. Ila wakijikusanya ndo watajua kwamba huyu jamaa kumbe anajua. Ila mimi nilichowaletea leo, nimekuja na singeli ambayo inaimbwa Kimakonde. Kuna mtu kaisikia hiyo?
Yeah.
Ya, wengi hawajaisikia, wewe hujaisikia, na niseme Watanzania mzima hawajaisikia. Ila inawezekana singeli Kimakonde ndo kama nilioifanya mimi yani.
Hiyo kabla hujatupa kidogo, labda inaelezea nini?
Hiyo hapo inazungumzia mtoto mzuri tu ambaye unayempenda, yani kwenye mapenzi.
Yeah.
Yani ni mapenzi lakini yameandaliwa katika lugha nadhifu kabisa ya Kimakonde.
Bwana mtazamaji wa Kisiwa Online TV, kuna vitu vingi ambavyo vipo na kuna singeli nyingi tumezisikia tofauti tofauti, lakini leo MC Mkalunde anatuletea singeli ambayo imeimbwa kwa Kimakonde. Kwa hiyo nadhani kuwa makini juu ya hilo ili tuendelee kumsikiliza kitu gani ametuletea. Unaweza kutupa ladha kwa sababu watazamaji wapo kwa ajili yako na wanakuangalia.
Ya, mimi naweza kutoa ladha lakini sema hapa nikisema niimbe bila biti hapa nitakuwa sieleweki hapa.
Yeah.
Amini kwamba nikiwa ni mimi hapa Mkalunde, rais wa singeli kutoka Pwani, Mwambadasi. Lido undi tangola, nelo undaida kukaja, nelo undaida kukaja. Muda undiwika wako unaidile, malovela utangola, mujongu manya mwiulido undi tangola. Nelo undaida kukaja, nelo undaida kukaja. Muda undiwika wako unaidile, malovela utangola, mujongu manya mwiu ukatangola uchwanga. Mwali Suzana mujo mtima ukupwateka.
MC Mkalunde ametupa ladha kupitia singeli kwa lugha ya Kimakonde. Nadhani kwa wale wa Makonde wenzangu wamefahamu kitu gani ambacho amekielezea katika singeli hiyo. Kwa hiyo MC Mkalunde, kazi ni mzuri.
Ya, kazi mzuri.
Nadhani kwamba pia kuna vitu vingi ambavyo unavyo, tutegemee nini hapo mbele bado ukiacha hiyo singeli ya Kimakonde?
Mimi nasema watu tu wategemee mazuri kutoka kwangu, japokuwa mimi mwenyewe najipusti mimi na nashukuru Mungu wanatubusti Kisiwa Online kama hivi. Ya, watokee na watu wengine kudhamini, kutusaidia ili tulimradi tufikishe, lakini na mambo mengi mazuri na nishafanya kazi nyingi tu ambazo zipo.
Yeah.
Ya.
Mpaka hapo ulipofikia, toka umeanza mpaka hapo ulipofikia, mpaka leo unajulikana MC Mkalunde, kuna support yote ambayo unaipata?
Mpaka hapa nilipofikia sijawahi kupata support ya aina yoyote, ila mimi mwenyewe tuna watu kama Kisiwa Online ndo wananifanya nijulikane kwa kupitia sanaa hii.
Yani labda tunaweza yani mwezi au mwaka gani labda ulianza masuala ya music?
Mziki nimeanza mwaka 2018.
2018. Ndani ya Kisiwa au nje ya Kisiwa?
Mziki nimeanzia hapa hapa nyumbani Mafia, nikatoka nikaenda Dar, nimekaa, nimefanya ngoma Nitembezee, nikaenda kwa Pota, nikarudi sehemu nyingine, nikaenda Lindi, nimefanya mziki, nimefanya Kilwa, nimefanya Muholo huko Rufiji.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi kifupi nimerudi nyumbani ndo nafanya mziki. Unaambiwa wanaoanza nyumbani siku zote ndo wanakuwa wanatoka na jambo kwenda nalo ugenini.
Sapoti tofauti tofauti za wadau au mashabiki wako katika maeneo tofauti ambayo ulikuwa umeyatembelea ni zina uzito kiasi gani kwa upande wako?
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimefika Bagamoyo, nimefanya show safi, nimeingia zangu Kilwa, Lindi, Nashukuru Mungu nimefanya maajabu makubwa pande za kusini huko, nikizungumzia Somanga. Mpaka hii leo ukifika Somanga ukiuliza Mkalunde wananijua, kwa sababu kule kuna redio inaitwa Mashujaa FM.
Yeah.
Ina maana wale wananijua kama wanavyojua vyombo vyao vya kutangazia.
Okay.
Yeah.
Pia mziki una mambo mengi sana. Mziki una marafiki, mziki una maadui.
Yeah.
Unaona, alafu mara nyingi sana waga wasanii kwa wasanii hawapendani. Hili unalizungumziaje?
Yeah. Tatizo kubwa linachofanya kwamba wasanii kwa wasanii tusipendane ni kwamba yani baada ya kuona mafanikio yangu mimi, wewe tuliowaso pamoja upo chini, pale ndo inakuwa inajenga bifu. Lakini ukiangalia ni kitu ambacho kinachotakiwa kwamba mimi nikifanikiwa basi nimwangalie ambaye asofanikiwa.
Yeah.
Lakini walofanikiwa wengi yani wameshatusahau. Ina maana mimi kuna watu kibao tu washafanikiwa mpaka leo nikiwa simu hawataki kuongea na mimi.
Unawaambia nini sasa juu ya hilo?
Mimi nachowaambia kwamba wasiishi na roho kama hizo, kwa sababu haya maisha tunaishi tunapita tu, afu na mziki Mwenyezi Mungu akikugaia ni kipaji cha kawaida. Kama wewe una uwezo msaidie mwenzio asokuwa nacho.
Sasa MC Mkalunde, na swali moja la kiuzushi ambalo nataka nikuulize, nijibu kutoka ndani ya nafsi yako, kwa sababu tupo live na watu wote wanajua nini tunachokizungumzia. Katika mziki wa Singeli, nataka unitajie wasanii wanne ambao unawakubali.
Yeah. Kwanza msanii wa kwanza mimi namkubali Msagasumu. Msagasumu ndo amenifanya mpaka mimi hapa nipo hapa, kwa sababu kampani nyingi sana kanigea yani kuhusu mziki wa Singeli. Kwanza nimefanya naye ngoma, umeona eh? Pili nimekanisapoti show nyingi za kwenda Morogoro, nimeenda naye kupitia yeye. Mtu mwingine ambaye alikuwa amenifanya kwenye mziki huu wa Singeli ni mkubali kabisa yani.
Yeah.
Alikuwepo mtu mmoja Mfalme Ninja, sasa hivi asikiki sikiki sana. Umeona eh? Ila kwa tukisema tutafute ni kiundani kabisa, hawa wengine na wakubali, niseme wote na wakubali.
Yeah. Yeah.
Ila kwa uwezo yani wapo wote wanajua.
Ndio.
Mtu maana akiandaa kitu anajua.
Yeah.
Ila tuseme nikasema wote wanne nikakujibu, lakini kiukweli bora tu nikujibu hao wawili.
Yeah. Wao wawili. Sawa, lakini hiyo out of Mafia. Lakini sasa tukizungumzia hapa Mafia kama Mafia, kwa sababu tuna brand sanaa yetu hapa Mafia, na nadhani haupo peke yako, mpo wengi.
Yeah. Yeah.
Sasa kwa Mafia kama Mafia.
Yeah, Mafia kama Mafia watu wengi wanafanya mziki wa Singeli kama wanavyofanya mimi.
Yeah.
Ila kiukweli mimi mtu wa kwanza kwa hapa Mafia, hamna anayemkubali kama Weed Master.
Yeah. Yeah.
Yaani Weed Master yule yule namkubali sana.
Yeah, yeah. Yeah.
Alafu kuna jamaa zangu wengine wanafanya vizuri, Mani Blaizo.
Yeah.
Yeah, mimi mwenyewe namkubali pia namuelewa yani katika mazingira.
Ndio, ndio.
Coming soon tuna ngoma inakuja yani.
Okay, wewe na inaitwaje?
Mimi na Mani Blaizo. Ngoma inaitwa, jina tu limenitoka, ila sinajua mambo ya kukalili kaandika yeye, mimi nimepita tu bwana fanya hivi.
Ndio, ndio.
Ya basi mambo yanakuwa mazuri. Ya pia kuna wasanii wapo wengi ambao nawakubali, tukiachana na Mani Blaizo, namkubali wa Michejo, pia tunafanya naye muziki wa Singeli.
Wa Michejo Mwamba.
Ya pia kuna wasanii ambao nawakubali wapo kina Kisungula kutoka pande za Kichangachui moja, au sio? Yani mimi nakubali. Kifupi mimi wanangu wote hapa Mafia tunaofanya muziki, yani mimi ile respect na wakubali. Pia napenda tusaidiane, pia kila kitu tuwe tunafanya kwa upendo yani.
Una ukaribu nao gani kati ya wewe na wasanii hao ambao wewe unawakubali? Maana inawezekana kwamba unawakubali kimashairi, lakini ukaribu upo vipi?
Yeah. Kiukaribu kuna watu ambao nipo nao ukaribu kabisa. Tunashauriana mambo, tunabadilishana mazingira kwamba tufanye hivi, tufanye hivi. Nikimzungumzia kama Weed Master, yani tupo naye muda wote tunafanya. Umeona eh? Nikimwacha Weed nipo na Mani Blaizo. Ina maana tunasaidiana, niseme bwana ndugu yangu mimi nimepotea vocha, tunasaidiana. Kiukweli yani katika watu ambao tunaishi kiroho safi ndo kama hao.
E bwana, mtazamaji wa Kisiwa Online TV, sio mwingine, tupo na MC Mkalunde ambaye tunafanya exclusive interview katika maeneo ya Kisiwa Online TV au ofisi za Kisiwa Online TV.
Coming soon na mpango wa kuachia video. Ila tatizo ambalo linaweza likajichelewesha kwa sababu mpango unataka ukamilike kwenye tarehe 15 mwezi wa 8. Ila mapungufu kwa binadamu yapo, inaweza isifikie siku hiyo ikawa kile kitu hakijatokea. Ila hilo jambo nilipo kabisa, kuna video itafanyika hapa hapa Mafia ya kibabe haijawahi kutokea.
Yeah.
Yeah.
Kisiwa Online TV ina support music kwa design ya watu tofauti tofauti, haijalishi Bongo Flava, Singeli, reggae na vitu vingine.
Ndio.
Kwa hiyo inakukaribisha sana, karibu sana, lete track zako, lete video zako ili kuweza kubless mziki wetu wa Mafia kusudi kwamba usonge mbele na watu wajue kwamba Mafia kuna wasanii wanafanya kitu gani.
Basi hakuna noma, niseme hapa ni nyumbani. Mimi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, ina maana vitu kama hivyo naweza nikasema hapa vipo, huenda vishafika, ila Yani sometime inakuwa mzunguko, manake playlist nyingi.
Yeah.
Lakini ukisema hapa muangalie Mani Blaze, muangalie nani, muangalie nani, muda mchache. Ila mtu akija bwana nataka nyimbo ya Mkalunde.
Yeah.
Nyimbo fulani bwana inapatikana, mimi na uhakika kitu kama hicho yani.
Yote kwa yote pia nishukuru kwa time yako.
Na mimi nashukuru pia kwa time yenu kunisikiliza na kufanya jambo hili.
Neno la mwisho?
Neno la mwisho mimi napenda kusema hivi. Yaani mwanaume yeyote hata kama akiwa na nguvu hawezi akavunja ungo. Na pili, mkuki haupigwi konzi.
Sio maneno yangu, ni maneno ya MC Mkalunde. Anakwambia mwanamume hata akawa na nguvu vipi, lakini hawezi kuvunja ungo na mkuki haupigwi konzi. Nilikuwa na MC Mkalunde katika exclusive interview katika chaneli yetu hii ya Kisiwa Online TV. Si mwingine, mimi ni ripota wako Shamo Business, na nyuma ya kamera sio mwingine the Mad Boy HP Last One Mtumbadi. Usikose kushare, kulike pia na kucomment na kusubscribe, utakuwa umetisha kupata caption mbalimbali zinazoendelea katika Kisiwa Online TV. Tupo pamoja.